Vos FM.
Kwa Dr. Samia Suluhu. Yaani namshukuru sana kwa kitendo alichonifanyia. Sikutegemea kama umeme utawaka nyumbani kwangu, lakini kwa uwezo wa Mungu aliyemuumba Dr. Samia Suluhu, nimeshukuru sana. Hapana, kwa kweli ni furaha, ni furaha ajabu. Na viongozi wa TANESCO, hapana, kwa kweli nawashukuru sana. Mungu awabariki, naendelea kuwalinda.
Jina naitwa Nuru Mwakitalima, ni meneja wa wilaya ya Laela mkoa wa Rukwa. Leo tuko kuhitimisha siku ya wiki ya huduma kwa wateja. Tuko hapa Kaengesa, tuko na mama yetu anaitwa Winfrida Nyami. Tumekuja kumwekea huduma ya umeme. Jumla ya mita na hicho kifaa kimetugharimu 63,000. Na pia kuna vitu ambavyo tumekuja navyo. Kwa mfano tumekuja na jiko janja ambalo linatumia umeme mdogo kulingana na hali yake. Pia huwezi ukaja na yale majiko makubwa, kwa hiyo tumetafuta jiko ambalo linatumia umeme mdogo ili aweze kukidhi gharama yake. Na pia tumekuja na sufuria na vitu vichache vya kula ambavyo tutamuelekeza jinsi ya kutumia kwa sababu
Kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mpendwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu kampeni ya nishati safi ya kupikia. Leo tumekuja kwa muhitaji katika kijiji hiki cha Kaengese kumletea zawadi ambayo itaenda kuchochea hamasa kwa wananchi wengine na wenyewe waweze kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tumemuingizia umeme kwa gharama zetu ambao utamsaidia katika shughuli zake mbalimbali za maendeleo. Lakini pia sambamba na hilo, kama nilivyosema, umeme ni maendeleo, na sisi tuko katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mpendwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu nishati safi ya kupikia. Basi kwa hiyo katika kuhitimisha siku hii ya wiki ya huduma kwa wateja, tukaona sisi kama TANESCO turejeshe ile faida tunayopata kwa jamii kupitia mama huyu. Rai yangu au rai yetu sisi kama watu wa TANESCO ni kuwaomba Watanzania wote wa mijini na vijijini kutumia umeme katika kupikia kupitia majiko haya janja. Majiko janja haya yanatumia umeme kidogo sana.
Ni radio yetu, asikwambie mtu.